Bondia wa ngumi za kulipwa Abdallah Pazi wa Pazi au Dulla Mbabe kama anavyofahamika ameomba radhi kwa mashabiki wake kufuatia kauli aliyoitoa kwa kuishutumu kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania TPBRC mara baada ya pambano lake la Novemba 25 dhidi ya Eric Katompa. Alitoa kauli ambayo aliishutumu kamisheni ya ngumi za kulipwa kwa kutoridhika na matokeo aliyopata kutokana na majaji kuamuru kwamba Eric Katompa ameshinda katika pambano hilo. Sasa sikiliza hapa Abdallah Pazi wa Pazi Dulla Mbabe akiomba radhi kufuatia hiko ambacho nimekizungumza.
Tumsikie.
Naomba radhi washabiki wangu zote ambao mnampenda Dulla Mbabe na msiompenda Dulla Mbabe, na vile vile napenda kuomba radhi katika Azam Media, crew nzima ya Azam, kwa sababu nyinyi ndo mmeamua kutudhamini mabondia wa Tanzania na mpaka sasa hivi kupata kutambulika ndani ya nchi, nje ya nchi. Naomba radhi kwa kilichotokea siku ya Jumamosi dhidi ya pambano langu la Eric Shiman Katompa. Najua kuna kauli ambayo imewakwaza. Ule ni mchezo, dakika 30 nzima zinatumika pale ndani. Kwa kama binadamu unakuwa unapata tempo, unaweza ukatoa kauli ambayo sio sahihi. Mimi naomba radhi kwa hilo, asanteni sana.
Kumbuka kamisheni ya ngumi za kulipwa ilitoa siku 3 kwa bondia huyo aweze kuomba radhi, la sivyo ingeweza kumchukulia sheria. Na aliyasema hayo George Cyrus alipozungumza na 1news Tz mapema siku chache zilizopita.
Sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania hatuna namna ya kuwabeba mabondia wetu wa Kitanzania, sababu lazima wajue mabondia, ili ushinde lazima ufanye mazoezi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mchezo una matokeo matatu: unakushinda, unakupigwa na kutoa sare. Ukipigwa lazima ukubali umepigwa, ukitoa sare lazima ukubali umetoa sare, na ukishinda manake umeshinda. Sasa kwa mabondia wetu tunawaomba wawe na uvumilivu, lakini vile vile wafanye mazoezi wawe na matokeo mazuri. Sisi kamisheni kama kamisheni hatuna uzalendo. Yaani ukisema eti tuweke uzalendo wa kusema eti kutuweke uzalendo kwenye michezo, tutaharibu mchezo wetu wa ngumi. Kwamba ni bondia apigwe alafu tuweke uzalendo tumpe, maana yake tunaharibu mchezo wetu wa ngumi za kulipwa Tanzania. Ila tu tunawaomba mabondia wafanye mazoezi ya kutosha ili wahakikishe kwamba wanashinda. Lakini mabondia wasiwategemee marefali wala wasiwategemee majaji kuwabeba. Yaani usifanye mazoezi utegemee majaji watakubeba au refari atakubeba, hapana. Kwamba unailaumu kamisheni kwamba haijafanya uzalendo. Yaani upigwe kamisheni ifanye uzalendo ikupe. Tutakuwa sisi sasa sio viongozi, tutakuwa huo mchezo tunauharibu. Lakini kwa baadhi ya watu wanasema Watanzania wengi wakienda nje ya nchi wanashinda, lakini wapewe ushindi. Si kweli. Kuna bondia Francis Miayusho mwaka 2006 alienda Urusi, Russia na alishinda. Kuna bondia kama Stanley Maboti kama sikosei 2008 alienda Ujerumani naye alishinda. Tena alienda peke yake bila second bila kocha na alikuja na ubingwa wa dunia. Kwa hiyo lakini vile vile tuna Pius Mpenda, bondia juzi ametoka Ujerumani ameshinda, alienda Uganda akashinda ubingwa wa dunia. Kwa hiyo tukisema Watanzania sisi kamisheni tuwe na uzalendo kwamba wewe bondia ukipigwa basi tukupe wewe ushindi, maana yake mchezo wetu wa ngumi tunakuwa tuna hatuutendei haki. Lakini vile vile mchezo wetu wa ngumi unakuwa uweze kufika sehemu husika ambao sisi kama viongozi ambao kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huu mchezo una kanuni zake na taratibu zake, lazima iendeshe. Kwa lazima tufuate taratibu zake na kanuni zake. Moja ya taratibu kufuata ni kama endapo kama bondia unapokuwa umepigwa, maana yake lazima ukubaliane umepigwa na lazima uheshimu maamuzi ya majaji. Majaji hizi wapo watatu. Haiwezekani majaji wote wakuchukie wewe. Na uzuri wake pambano lile la juzi Watanzania wote wameona kwamba nani kama Dulla Mbabe amepigwa. Na kama ameshinda amake angepata ushindi. Kwa kikubwa tu anatakiwa harudi kwenye mazoezi, afanye mazoezi sana, aongeze bidii ili afanye vizuri. Lakini niwaombe mabondia nchi nzima wasitegemee kwamba kamisheni itambeba mtu. Kamisheni haiwezi kumbeba mtu. Kama utafanya vizuri maanake utapata matokeo. Kama utapigwa maanake lazima ushiweni, lazima matokeo yatoke hivyo. Lakini
Kuna hatua zozote za kinidhamu ambazo mmezichukua mpaka hivi sasa?
moja ya hatua za kinidhamu tumewaandikia barua bondia Ibrahim Class Mgenda pamoja na Dulla Mbabe. Tumewaandikia barua hiyo tunasema ni siku 3 waombe radhi kupitia vyombo vya habari kwa kitendo walichozungumza ile juzi tarehe 25. Kabla kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania haijachukulia hatua nyingine za kinidhamu zaidi.
Kwa tumewaandikia barua na barua zimeshafika kwao, nafikiri mtawaona. Lakini tumeomba sana waombe radhi kwa jamii, waombe radhi kwa kamisheni kwa maneno yanayozungumza kabla ya kamisheni haijachukulia hatua kali za
Sasa nini maoni yako kutokana na kile ambacho umekisikia? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.
Tumsikie.
Naomba radhi washabiki wangu zote ambao mnampenda Dullah Mbabe na msiompenda Dullah Mbabe, na vile vile napenda kuomba radhi katika Azam Media, crew nzima ya Azam, kwa sababu nyinyi ndo mmeamua kutudhamini mabondia wa Tanzania na mpaka sasa hivi kupata kutambulika ndani ya nchi, nje ya nchi. Naomba radhi kwa kilichotokea siku ya Jumamosi dhidi ya pambano langu la Eric Shiman Katompa. Najua kuna kauli ambayo imewakwaza. Ule ni mchezo, dakika 30 nzima zinatumika pale ndani. Kwa kama binadamu unakuwa unapata tempo, unaweza ukatoa kauli ambayo sio sahihi. Mimi naomba radhi kwa hilo, asanteni sana.
Tumsikie.
Naomba radhi washabiki wangu zote ambao mnampenda Dullah Mbabe na msiompenda Dullah Mbabe, na vile vile napenda kuomba radhi katika Azam Media, crew nzima ya Azam, kwa sababu nyinyi ndo mmeamua kutudhamini mabondia wa Tanzania na mpaka sasa hivi kupata kutambulika ndani ya nchi, nje ya nchi. Naomba radhi kwa kilichotokea siku ya Jumamosi dhidi ya pambano langu la Eric Shiman Katompa. Najua kuna kauli ambayo imewakwaza. Ule ni mchezo, dakika 30 nzima zinatumika pale ndani. Kwa kama binadamu unakuwa unapata tempo, unaweza ukatoa kauli ambayo sio sahihi. Mimi naomba radhi kwa hilo, asanteni sana.
Tumsikie.
Naomba radhi washabiki wangu zote ambao mnampenda Dullah Mbabe na msiompenda Dullah Mbabe, na vile vile napenda kuomba radhi katika Azam Media, crew nzima ya Azam, kwa sababu nyinyi ndo mmeamua kutudhamini mabondia wa Tanzania na mpaka sasa hivi kupata kutambulika ndani ya nchi, nje ya nchi. Naomba radhi kwa kilichotokea siku ya Jumamosi dhidi ya pambano langu la Eric Shiman Katompa. Najua kuna kauli ambayo imewakwaza. Ule ni mchezo, dakika 30 nzima zinatumika pale ndani. Kwa kama binadamu unakuwa unapata tempo, unaweza ukatoa kauli ambayo sio sahihi. Mimi naomba radhi kwa hilo, asanteni sana.
Tumsikie.
Naomba radhi washabiki wangu zote ambao mnampenda Dullah Mbabe na msiompenda Dullah Mbabe, na vile vile napenda kuomba radhi katika Azam Media, crew nzima ya Azam, kwa sababu nyinyi ndo mmeamua kutudhamini mabondia wa Tanzania na mpaka sasa hivi kupata kutambulika ndani ya nchi, nje ya nchi. Naomba radhi kwa kilichotokea siku ya Jumamosi dhidi ya pambano langu la Eric Shiman Katompa. Najua kuna kauli ambayo imewakwaza. Ule ni mchezo, dakika 30 nzima zinatumika pale ndani. Kwa kama binadamu unakuwa unapata tempo, unaweza ukatoa kauli ambayo sio sahihi. Mimi naomba radhi kwa hilo, asanteni sana.